Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema ni swali actually tunajiuliza, je, mwana wa Mungu au mtumwa wa Shetani? Mwana wa Mungu au mtumwa wa Shetani? Kwa lugha nyingine, mimi na wewe tunataka tujipime kwamba je, mimi ni mwana wa Mungu ama ni mtumwa wa Shetani? Sasa kivipi? Mambo ni mengi ya kuzungumza. Leo ni kipindi chetu cha pili. Tega sikio leo hii, nitakuchambulia vitu vichache, nitakuonyesha kwamba nini kinamfanya mtu awe mwana wa Mungu na nini kinamfanya mtu awe mwana wa Shetani. Inawezekana kabisa wewe ukawa unamwamini Yesu Kristo lakini pia ukawa ni mwana wa Shetani. Kivipi? Nitakuonyesha. Maana yake swala la kusema mwana wa Shetani, nisiharibu utamu. Tukutane hapo mbele. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe. Utakapoangalia ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza uka WhatsApp ama Telegram, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nao utaunganishwa. Namba ya kutuma ujumbe huo ni 0789500242, 0789500242, nao utaunganishwa. Shukrani kwa ajili ya wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine wote waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili ili watu wengi zaidi wazidi kufikiwa na wazidi kubadilishwa. Kwa pamoja kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yenu, nasema asanteni sana, na namshukuru Mungu sana sana sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu uwe mwanafunzi wa Kristo. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo anafikiri kama Kristo na sio kama Adamu. Kwa hiyo ukutana na mafundisho kwa tofauti kwa sababu umezoea kufundishwa kama Adamu, usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Nipe siku tatu, Roho Mtakatifu zinamtosha kukubadilisha wewe uweze kuvaa miwani ya Kristo ili uweze kuelewa na kufurahia mafundisho na kisha uenende kama Kristo. Baada ya kusema hayo basi rafiki, nataka tuende moja kwa moja tuendelee na somo letu. Tuko kwenye, kama nilivyosema hapo awali kwamba je, mwana wa Mungu au mtumwa wa Shetani? Kumbuka tunasoma Galatia 4 na tulikuwa tumejikita katika mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Kwa hiyo nitasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 6 chap chap. Anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, yani mwanamke amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Okay, vitu viwili vya chapchap hapa nivizungumze. Kitu cha kwanza rafiki ni hichi kwamba kuna tofauti kati ya mtoto na mwana. Labda kwenye lugha yetu ya Kiswahili inakuwa ni ngumu. Kwa Kiingereza anasema a child and a son. Tuko sawa? Kuna tofauti kati ya mtoto na mwana. Tunaomba kwenye Isaya 9:6 anasema mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume tumepewa. Anasemaje? Mtoto mwanamume tumepewa. Kuna tofauti kati ya mtoto na mwana. Na nilikwambia mtoto kwa lugha ya Kigiriki maana yake anazungumzia nepios. Maana yake ni kwamba anazungumzia mtoto ambaye ni mchanga, anayenyonya bado, ambaye anavaa nepi, anavaa pampers. Na mwana ni neno la Kigiriki la Kiyunani huios. Huios maana yake ni mwana, ni kijana aliyekuwa mtu mzima, amekuwa mkubwa, ambaye babake anampenda, babake anamlinda na babake amempatia mafao. Sasa kumbuka kitu kimoja rafiki, katika Paulo anavyoandika hapa nyaraka hizi, anatokea kwenye mtazamo wa Kiebrania ama anatokea kwenye utamaduni wa Kiebrania. Kwa lugha anavyozungumzia habari ya sisi kuwa wana ni tofauti kidogo labda na sisi tunavyoelewa. Nitajaribu kuelewesha kwa maneno mepesi. Katika utamaduni wa Waebrania ilikuwa ni kwamba mtoto wa kiume anapofikisha miaka 30 Maana yake ni kwamba baba yake wanasema anamwasili, anamuadopt. Sasa unasema kama huyu ni mtoto wa huyu mzee wa kuzaliwa kwa damu, kwa nini tena amwasili? Ama kwa nini afanye adoption? Ni kwa sababu hii. Katika utamaduni wao wanaposema kumwasili mtoto, maana yake ni kwamba sasa anampokea na kumtangaza na kumtawaza rasmi kwamba huyu, okay, nikupe story hii. Kwa kawaida ilikuwa ni kwamba atamchukua huyu kijana wake wa kiume, atakwenda naye sehemu yenye kadamnasi ya watu, inaweza ikawa ni sokoni ama mahali pengine popote, na akiwa pale anatangaza, anasema huyu ni mwanangu mpendwa, kuanzia leo msikilizeni yeye. Ukifanya biashara na yeye umefanya biashara na mimi. Akisema ndio ni mimi nimesema ndio, akisema hapana ni mimi nimesema hapana. Na ndio maana tunaona Bwana Yesu alivyofikisha miaka 30, alivyokwenda mto Yordan kubatizwa, kwa kuwa kulikuwa kuna umati wa watu, Mungu akatangaza mbele ya watu wote, huyu ni mwanangu baba, wewe ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo Mungu alikuwa analifanya hilo kufuata utamaduni wa Kiebrania. Na kwa maana hiyo kwa kipindi kile sasa maana yake ni kwamba Yesu ameasiliwa, ametangazwa rasmi kuwa ni mwana ambaye akisema ndio basi baba amesema ndio, akisema hapana maana yake baba amesema hapana. Ndio maana Bwana Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Baba. Tunakwenda sawa sawa. Sasa tofauti ya mtoto na mwana kwa lugha ya Kiswahili pia tunaweza kusema kwamba mtoto ni yule ambaye hajabalee ama kuvunja ungo, na mwana ni yule ambaye amebalee na kuvunja ungo. Tungeweza kusema namna hiyo. Ingawa kwa kisheria tungezungumzia ni mtu ambaye, mwana ni yule ambaye amevuka umri wa miaka 18 kisheria. Kwamba ndio maana tukifikisha miaka 18 tuna uwezo wa kupiga kura, tuna uwezo wa kugombania nafasi ya uongozi miaka 18. Kabla ya hapo hatuwezi, kwa sababu tunahesabika bado ni minor ama ni watoto wadogo kisheria. Na ndicho kinachozungumzwa hapa. Sasa utaona kitu kimoja, kuna tofauti kubwa sana katika kufikiri kati ya mtoto na mwana, ama mtoto na mtu mzima, niseme hivyo. Mtoto upeo wake na upeo wa mtu mzima ni tofauti. Majukumu alionayo mtoto na alionayo mtu mzima ni tofauti. Na anasema hapa sasa kwamba sisi ni warithi, lakini anasema mrithi, yani warithi wa Mungu, lakini mrithi anapokuwa mtoto mdogo, mtoto mchanga, hana tofauti na mtumwa, kwa sababu bado yuko chini ya waangalizi, bado yuko chini ya mawakili, bado anapangiwa mpaka wakati ulioamriwa na baba utakapotimia. Na anasema sasa wakati ulipotimia, mstari wa 6 na mstari wa 7, naanza 4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo kipindi kilichopita nikaelezea mambo machache, tumejiuliza swali, nikasema kwamba mwana utoshelevu wake ni baba yake, na mtumwa utoshelevu wake ni kazi yake au biashara yake. Nikasema mwana utoshelevu wake ni baba yake, na anaendesha maisha yake kwa kutegemea urithi wake. Na mtumwa utoshelevu wake ni kazi yake au biashara yake, na anaendesha maisha yake kwa kutegemea mshahara ama faida. Na nikakuacha na swali kwamba ujiulize wewe uko kwenye kundi lipi. Sasa kumbuka tunazungumzia habari ya mtumwa na mwana. Sasa niiache hii hapa inaning'inia hivi, alafu twende kwenye Yohana 8 mara moja, alafu kuna kitu nitakuonyesha pale, alafu tukirudi sasa tutaanza kusonga mbele vizuri kabisa. Kwa hiyo twende kwenye Yohana 8, Yohana mlango wa 8, nitaanza mstari ule wa 31. Bwana Yesu tusome, inasema hivi. Basi Yohana 8:31, tutasoma ni mistari mingi kidogo, kwa hiyo nitasoma haraka haraka. Asa basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo Bwana Yesu anazungumza na Wayahudi ambao wanamwamini. Anazungumza na Wayahudi ambao wanamwamini, na hawa Wayahudi wanaomwamini hawana tofauti leo hii na Wakristo ambao wanamwamini Yesu Kristo. Tuko sawa? Sasa of course kuna waliozaliwa mara ya pili na ambao hawajazaliwa mara ya pili, lakini kwa kipindi hicho tungesema hawa Wayahudi wanaomwamini Yesu Kristo wamekaribia sana leo hii Wakristo ambao wamezaliwa mara ya pili.
33. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abrahamu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote, nawe wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa nyumbani siku zote. Mtumwa anakuja kazini, anafanya kazi alafu anaondoka zake. Mwana anabakia nyumbani, yuko nyumbani siku zote, anaamkia nyumbani, yuko pale nyumbani, anakaa pale nyumbani, analala nyumbani, lakini mtumwa anakuja na kuondoka. Okay, 36. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Anasema najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abrahamu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Kwa hiyo Yesu anasema mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Sasa sikia hapa 38. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Kwa hiyo tayari Bwana Yesu anasema kwamba ninyi Wayahudi mnao niamini, mnaye baba mwingine ambaye sio baba yangu mimi. Maana mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninyi mlioyasikia, sikia hiyo, mlioyasikia kutoka kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Nitarudia tena. Anasema niliyoyaona kutoka kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, ninyi mlioyasikia kutoka kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Tunakwenda sawa sawa? Kwa Yesu anasema mimi niliyoyaona kwa baba yangu ndiyo ninayoyasema, na ninyi Wayahudi mnaoniamini mlioyasikia kutoka kwa baba yenu ndiyo mnayoyatenda. Okay. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Abrahamu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Abrahamu mngelizitenda kazi zake Abrahamu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Kwa maana sasa nawaambia kweli niliyoisikia kwa Mungu. Abrahamu hakufanya hivyo. Alafu 41 anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. 42 Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. 43 Mbona hamfahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Anawaambia ninyi Wayahudi mnaoniamini hamwezi kusikia neno langu. Kumbuka hawa sio Wayahudi baki, ni wale Wayahudi wanaomwamini. Kwa lugha leo hii tungesema ni watu wanaokwenda makanisani. Sasa anasema hivi 43, mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. 44 anasema ninyi ni wa baba yenu, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Sasa taratibu rafiki. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hivi, yule nayesikiliza maneno yake, huyo ndiye atakayekuwa baba yangu. Adamu na Eva bustani ya Eden wameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. Na ukisoma kwa habari ya Adamu, Biblia inasema wazi kabisa katika Luka 3:38 kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu. Lakini katika bustani ya Eden mlango wa 3 pale Mwanzo mlango wa 3, anapokubaliana na mke wake na kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maana yake nini? Maana yake ni kwamba wamesikiliza maneno kutoka kwa shetani, kwa automatically ikawahamisha kutoka kwenye familia ya Mungu ikawaingiza katika familia ya shetani. Kwa mimi na wewe pia tunaposikiliza maneno ya shetani na kuyafanyia kazi, automatically inatufanya kuwa wanafamilia wa shetani. Ndio anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Angalia mstari wa 44. Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Ngoja nikupe mfano mdogo. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Wakitenda taratibu. Nitazungumza kitu hapa kitakuwa kigumu kidogo, lakini tabasamu. Hebu Mungu anasema nini kuhusu kukopa kwa mtoto wake? Mungu anawaambia Israel, kwa mfano kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28, anasema hamtakopa bali mtakopesha.
Alafu katika Mithali 22 kama sikosei, anasema akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Anasema mfundishe mtoto wako tangu akiwa mdogo hivyo. Okay. Ngoja twende mahali. Twende Mithali. Maana tukizungumza tu hivi hivi, ni mfano tu nakupa alafu itakaa vizuri. Mithali 22 nadhani tuanze mstari wa 7 kama nakumbuka vizuri. Anasema tuanze mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Unamlelea nini? Tajiri humtawala maskini, naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Tuko sawa? Ngoja tusome kwenye tafsiri labda nyingine ya neno na Biblia Habari Njema tuone anasema nini. Anasema hivi, neno, mfundishe mtoto njia impasayo kuiendea, naye hata iacha hata akiwa mzee. Matajiri huwatawala maskini, naye akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Biblia Habari Njema, mfunze mtoto namna ya kuishi vizuri, naye hata sahau njia hiyo hata uzeeni. Tajiri humtawala maskini, mkopaji ni mtumwa wa mkopeshaji. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba anayekopa anakuwa ni mtumwa wa yule anayekopesha. Na matamanio yake ni kwamba watoto wake wasikope bali wakopeshe. Lakini kinachofanya watu wakope ni nini? Ni tamaa. Bwana Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mnazotafuta kuzitenda. Kwa hiyo kinachosukuma watu wengi waende wakope na waingie katika lindi la madeni ni kwa sababu walisikiliza uongo wa Ibilisi, na kwa maana hiyo wakafanyia kazi maneno ya Ibilisi, na kwa maana hiyo wakaingia kwenye mtego. Sasa sisemi watu wote wamekopa kwa sababu ya tamaa, usije ukanielewa vibaya. Wako watu waliokopa vizuri kabisa na wakafanya biashara na wakaenda, lakini hata hao waliokopa vizuri na wakafanya biashara na wakaenda bado ni watumwa wa yule anayekopesha. Haibadilishi huo ukweli. Kama umekopa benki ukaanza kufanyia biashara yako, na kuhakikishia ikifika tarehe ya rejesho usipopeleka hela, mgogoro na benki unaanza. Na kwa maana hiyo kila maamuzi unayofanya na shughuli zako unazozifanya unafanya ukiangalia tarehe ya kurejesha. Na hakuna kitu kinanyima watu usingizi kama madeni. Sasa kitu gani kinafanya watu waingie kwenye madeni? Kitu gani kinafanya watu waingie kwenye kukopa kopa ovyo? Ni kwa sababu wanasikiliza sauti nyingine zaidi ya sauti ya Mungu baba yao. Baba yao anasema kwamba usikope, mimi nataka wewe ukopeshe. Ukikopa utakuwa mtumwa wa yule anayekukopesha. Ibilisi anamwambia hapana, ukikopa utazungusha hii hela utapata faida. Ukikopa utamtuliza huyu anayekusumbua sumbua. Kopa, mtoe huyo. Ukimuondoa huyo mgongoni mwako utakuwa na ahueni. Pasipo kujua kwamba ukikopa unaendelea kuzama katika lindi la madeni. Kwa hiyo kwenye maisha yetu ya kila siku nikwambia, mtumwa anategemea mshahara na biashara yake. Mwana anamtegemea baba yake. Mwana akiwa na tatizo anakwenda kwa baba yake. Kama limemshinda, kama hajui namna ya kutumia urithi wake, anakwenda kwa baba yake ili baba amsaidie. Mtumwa anaangalia kazi na msaidiaji. Ndio maana wengine wanakuwa waizi kazini, wanadokoa, ama wengine wanaamua kwenda kukopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui namna ya kumtegemea baba yao pamoja na urithi ambao wameupata. Sijui kama tunakwenda vizuri rafiki. Na hii ni changamoto. Sasa shida inakuja tukianza kufundisha Wakristo kanuni za fedha katika ufalme wa Mungu, Wakristo wengine wanatushambulia, wengine wananuna, wengine wana left kwenye magrupu, na hao wanao left inaonyesha jinsi, na nitazungumza kwa lugha nzuri, haleluya, inaonyesha jinsi ambavyo ufahamu wao uko chini, kwa sababu wao pia wana struggle. Ukizungumza wanaona kwamba unataka hela yao. Ndio kitu cha kwanza. Na kwa maana hiyo changamoto wanazopitia ni kwa sababu ya uchoyo. Maanake wanaishi kama watoto wachanga badala ya kuishi kama wana ama watu wazima. Mtoto hana majukumu, mtu mzima ana majukumu. Sijui kama naelewa ninachozungumza. Mtoto mdogo ukimpa hela sasa hivi anawaza toi, anawaza kununua hichi, atataka hichi, atataka kile. Lakini kwa mtu mzima ana majukumu. Ana watu ambao anawaangalia, ana watu ambao anawatunza, ana familia ambayo anaitunza. Kuna vitu vingine labda angependa kuvipata lakini anabidi asivipate kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Kwa lugha nyingine, ukishakuwa mtu mzima unaanza kuwa na majukumu binafsi. Ndio maana tafuta mtu yeyote ambaye tunasema ni mtu mzima ambaye anapata kipato chake, alafu Anajiangalia yeye mwenyewe zaidi ya kuangalia wengine. Huwa hakai muda mrefu sana katika nani? Katika utajiri. Anaingia kwenye matatizo kwa sababu hajajiandaa na kitu chochote. Ndo hawa ambao ikifikia kwenye kustaafu ama akifukuzwa kazi ama akisimamishwa kazi ama biashara ikiharibika, pressure hospitali. Ndo mtu wengine anakwenda benki alafu anakuta akaunti yake imezuiwa, imefungwa kwa sababu 1 2 3 4, anadondoka benki anakufa. Kwa nini? Kwa sababu fedha, pesa, biashara, kazi yake ndio utoshelevu wake. Sasa rafiki, mimi na wewe itakiwe hivyo. Kwa hiyo niseme nini? Kwa hiyo Bwana Yesu anasema yule unayemsikiliza na kufanyia kazi maneno yake ndio anayekuwa baba yako. Kwa kama unamsikiliza Mungu na kufanyia kazi anachokisema Mungu, Mungu anakuwa ni baba yako. Ukimsikiliza shetani na kufanyia kazi maneno yake, shetani anakuwa ni baba yako. Hasa nikuulize wewe rafiki, wewe usinijibu kilokole, wewe unamsikiliza nani? Maana sengine tunajibu kwa mbwembwe hivi, kilokole lokole hivi, ndio maana tunashindwa kupata ufahamu sahihi. Tathmini uone, mwambie Roho Mtakatifu nionyeshe hivi mimi maisha yangu nayaendeshaje? Maana kama unategemea akili zako mwenyewe, unategemea nguvu zako mwenyewe, wewe unamtegemea shetani. Maanake Bwana Yesu anawaambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, huyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo mawazo ya wanadamu. Na kwenye Yakobo 3:13-16 anarudia kitu hicho hicho kwamba hekima namna hiyo haitoki juu, ni ya kidunia, ya kibinadamu na ya kishetani. Kwa kama kuwaza kwako na kufanya kwako maamuzi hakutokani na kile ambacho Mungu amesema katika neno lake, maana yake ni kwamba wewe unafanyia kazi mawazo ya shetani, na kwa maana hiyo kufuatana na maelezo ya Bwana Yesu, wewe ni mtoto wa Ibilisi. Na ndio maana matokeo unayoyapata ni ya kiibilisi ibilisi, hayafanani Biblia. Alafu tunashangaa nasema sasa mwalimu, mbona neno linasema hivi lakini maisha yangu yako hivi? Nikuulize swali, wewe unafanyia kazi maneno ya Yesu kwa kiasi gani? Unafanyia kazi neno la Mungu kwa kiasi gani? Sasa baada ya kujua hayo, maana nilikuwa naweka msingi tu kipindi cha jana na cha leo tunaweka msingi. Sasa sikiliza. Habari njema ni kwamba una uwezo wa kubadilisha namna ambavyo unafanya maamuzi. Una uwezo wa kufanya maamuzi na kubadilisha namna ambavyo unafanya maamuzi. Biblia inasema, tende kwenye Mithali, nisome mstari wa mwisho hapo. Mithali 3:5 mpaka 6. Anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Kwenye Biblia habari njema anasema hivi huo mstari, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote. Ama ningesema hivi, mtegemee Mungu kwa moyo wako wote, ama muamini Mungu kwa moyo wako. Kwa kumtegemea Mungu kwa moyo wako maana yake nini? Anasema mtegemee Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atafanya nini? Naye atayanyoosha mapito yako. Sasa nini maana ya kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote? Kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote maana yake ni, nisikilize, tungeweza kusema kwa lugha nyingine ni kuamini kwa moyo. Ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kutegemea neno la Mungu. Kumtegemea Mungu kwa moyo wako wote ama kumwamini Mungu kwa moyo wako wote, maana yake ni kufanya maamuzi kwa kukubaliana na kutegemea neno la Mungu. Kwa mimi kama mrithi wa Mungu, mimi kama mwana wa Mungu ambaye ni mrithi wa Mungu, natakiwa nifanye maamuzi kwa kukubaliana na kutegemea nani? Neno la Mungu. Neno la Mungu linanijulisha vitu ambavyo ni vya kwangu, linanijulisha namna ambavyo natakiwa kuenenda katika familia hii ya Mungu. Nikifanya hivyo nitathibitisha kwa vitendo kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Lakini kama nafanya maamuzi kwa kukubaliana na kutegemea akili zangu mwenyewe, ambazo akili za kibinadamu ni ushetani, inathibitisha basi kwamba mimi ni mwana wa shetani, ni mtumwa wa shetani. Mtumwa. Ndio maana tukasema somo mwana wa Mungu au mtumwa wa shetani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia maisha yako, je, unaishi katika uhuru wa wana wa Mungu ama unaishi katika utumwa? Uamuzi ni wa kwako, uamuzi ni wa kwangu mimi.
Kesho muda kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.